Mheshimiwa Daktari nani? Sheikh Wasim na masheikh wote ambao tumehudhuria katika hafla hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni mwenyeji katika hadhara za vijana na nadhani tumeshakutana na wewe mara nyingi katika shughuli zao. Nikiwa kama Sheikh wa mkoa wa Tabora, kwanza nichukue fursa hii Mheshimiwa Dr. Khalfani kuipongeza sana taasisi kwa juhudi ambazo mnazozifanya. Kwa dunia ya leo na wakati wa sasa tuliokuwa nao, dunia imeelekea kuharibu jamii zetu ambazo tunazozilea, lakini taasisi imechukua umuhimu mkubwa kuona sasa inalea vijana katika maadili mazuri, maadili ya dini ambayo baadaye katika wao tutapata viongozi waliokuwa wazuri. Leo isingekuwa vijana kulelewa katika mahadi hii, hawa mabinti wangekuwa makwao, wengine wangekuwa tayari wameshapata mimba, wengine wameshazaa, wengine wangekuwa na maisha magumu katika familia zao. Lakini taasisi imechukua jukumu la kuwalea na kuwafunza maadili ya dini, na inshallah taala Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Katika mazungumzo na Dr. Khalfani amesema kuna baadhi ya sehemu panatokea watu ambao wanataraji kufungishwa ndoa na taasisi, lakini baadhi ya watu wametokea kutishia zile hali kwamba taasisi hii haiwezi kufungisha ndoa kadhalika na kadhalika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu Daktari Abubakar Zubeir Bwana Ali Mbwana, Mheshimiwa Dr. Khalfani na kuahidi nitazungumza naye Mheshimiwa Mufti jambo hili kwa niaba ya ofisi ya BAKWATA mkoa wa Tabora. Tutatoa waraka rasmi ambao tutauleta katika taasisi na nyinyi Sheikh mtautumia kama ni vielelezo halali ambavyo mnaweza kuwasaidia Waislamu. Kuna baadhi ya watu uwezo hawana. Sasa kama kuna viongozi wa taasisi, kuna taasisi ambayo inaweza kuwasaidia ima kuwatolea mahari na kuwafungisha ndoa, kwa nini tuziwie? Tuache watu wakifanya uzinifu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameukataza? Sasa kwa dunia ya sasa hapana. Dr. Khalfan nakuahidi Mwenyezi Mungu akiniwezesha nitaongea na Mufti na nadhani wiki hii jambo Sheikh litakwisha, mpate kusaidia Waislamu ambao wanatakiwa wafungishe ndoa. Na dunia sasa, annasu fi zamani na hadha asunfaini, watu katika zama za sasa tuko makundi mawili. Kundi la kwanza la vijana wanaosoma, ambalo si kundi kubwa, lakini kundi la pili ni kundi la kuiga. Tunaiga tabia ambazo si za Kitanzania, tunaiga tabia ambazo si katika mila yetu. Sasa kwa zama za sasa, kwa sisi Waislamu turudi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na turudi katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotueleza katika Qur'ani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo sisi tumekuja kusikiliza vijana wanapozungumza. Sasa si hadhara ya sisi kusema sana, sisi ni kutoa nasaha fupi, lakini nichukue fursa hii kukukaribisha kuzungumza Mheshimiwa Mkuu wetu wa Wilaya. Niungane na Sheikh Abasi kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nakuamini sana, maana leo karibu mara ya nne tunakutana katika hafla za vijana wetu. Hasa Mwenyezi Mungu akakuinua pale ulipo akakufikisha katika mahala pakubwa zaidi ya hapo.